Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba usiangalie mambo yako mwenyewe. Usiangalie mambo yako mwenyewe. Usiangalie mambo yako mwenyewe. Na Roho Mtakatifu mhudumu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Mafundisho yakafanyike baraka kwako, akafanyike msaada kwako, na Roho Mtakatifu akakupe neema ya kuchukua hatua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Na tutakwenda kusoma Wafilipi 2:4, Wafilipi 2:4. Wafilipi 2:4 anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Narudia tena, Wafilipi 2:4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mambo ya wengine. Kumbuka kwamba chini ya jua ambapo tunaishi wapo watu wengi ambao ni wahitaji, lakini tunaishi kwa kufaidiana, tunaishi kwa kusaidiana. Maisha yetu iwe ile ya maana, lazima tufanyike baraka kwa watu wengine. Maandiko yanasema kwamba kila mtu, hajasema kwamba baadhi ya watu, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya watu wengine. Kuna wahitaji wengi ambao wanatuzunguka, wapo yatima, wapo wajane, na wakati mwingine wapo ndugu ambao wanahitaji msaada kutoka kwako. Yamkini umefanikiwa kwa jinsi ya kibinadamu, mafanikio yako hayana maana endapo hayagusi maisha ya watu wengine. Yamkini wewe ni tajiri, utajiri wako hauna maana endapo utajiri haugusi maisha ya watu wengine. Uwe tajiri katika kutenda mema, uwe tajiri katika kuwasaidia watu wengine. Hajalishi una mali kiasi gani, hajalishi una utajiri kiasi gani, kama huo utajiri haugusi maisha ya watu wengine, ni hasara tupu, ni hasara kubwa, ni hasara tupu, ni hasara kubwa. Maandiko yanasema kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, kila mtu, kila mtu. Yamkini Mungu amekupa neema, umefanikiwa kiuchumi, una vitu vingi ambavyo ungeweza kuwasaidia watu wengine. Mungu anakutaka usiangalie mambo yako mwenyewe, bali kila mtu atuangalie na mambo, angalie na mambo ya wengine, angalie na mambo ya wengine, angalie na mambo mengine. Haina maana kuwa tajiri, haina maana kuwa na mali nyingi ambazo hazisaidii watu wengine, ambazo hazisaidii watu wengine. Kuishi kwa kuangalia mahitaji yetu bila kuangalia mahitaji ya watu wengine ni hasara kubwa, ni upungufu mkubwa, ndio upungufu mkubwa. Maandiko yanasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Wapo watu wengi ambao wanakuzunguka, wapo watu wengi ambao wanakuzunguka na ni wahitaji, ni wahitaji, wanahitaji msaada. Na wewe kama Mungu amekupa neema, una mali, una utajiri, usiangalie tu mambo yako tu mwenyewe, usiangalie tu mahitaji yako mwenyewe, usiangalie tu familia yako mwenyewe, angalia na mahitaji ya watu wengine. Na ndicho ambacho Mungu anataka kutoka kwetu. Na ndio maana Paulo anaandika, anawaandikia Wafilipi kwamba kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya watu wengine. Na narudia tena, msukumo wako wa kufanya kazi iwe ili uweze kupata kitu cha kumpatia mhitaji. Hakuna sababu ya kutaabika sana kwa ajili yako tu mwenyewe. Hata hivyo maisha hayana maana na wala hayana furaha endapo unafanya vitu, unajitaabisha kwa ajili yako tu mwenyewe na watoto wako. Wapo wahitaji wengi ambao wakati mwingine Mungu amekufanikisha ili wasaidie watu wengine. Mungu amekubariki ili wasaidie watu wengine, ili wasaidie watu wengine. Mali ulizonazo zifanyike baraka kwa watu wengine. Utajiri unaouguse maisha ya watu wengine. Anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe tu, bali kila mtu aangalie mambo ya watu wengine. Angalie mambo ya watu wengine. Mungu anaangalia, anawajali sana wale watu ambao ni wahitaji, na ndio maana Maandiko yanasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiasi cha kusukwasukwa, kushindiliwa hata kumwagika, ndicho ambacho watu watawapa vifuani mwenu. Na sehemu nyingine amesema ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Haki yake yakaa milele. Haki yake inakaa milele. Kuna baraka kubwa katika kuwasaidia watu wengine. Kuna baraka kubwa katika kukutana na mahitaji ya watu wengine. Kukutana na mahitaji ya watu wengine. Maisha yetu lazima yaangalie pia mahitaji ya watu wengine. Mambo ya mahitaji ya watu wengine. Haijalishi wewe una mali kiasi gani, haijalishi wewe una utajiri kiasi gani. Kama wewe utajiri hausaidii watu wengine, ni hasara tupu. Ni hasara tupu. Naamini na inawezekana kwa sehemu kuna watu wengine wanakufa kabla ya wakati wao kwa sababu maisha yao hayana maana, hayana faida kwa watu wengine. Yeye kuishi kwake kote hajawahi saidia mtu yeyote yule. Tamani kufanyika baraka kwa watu wengine, tamani kufanyika faraja kwa watu wengine, tamani kufanyika furaha sababu ya watu kufurahi, sababu ya watu kufurahi. Hakuna sababu ya kujilimbikizia wakati kuna wahitaji wengi ambao wanahitaji. Unahitaji. Sasa kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Aangalie mambo ya wengine. Ndugu, ili maisha yako yawe na maana, angalia mambo ya wengine pia, usiangalie mambo yako tu. Wako watu wengi ambao wanahitaji msaada kutoka kwako. Watu wengi ambao wanaishi maisha ya shida. Kama una nafasi ya kumsaidia, msaidie. Na Mungu ameahidi baraka katika hilo. Na Mungu ameahidi baraka katika hilo. Na Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na moyo wa kusaidia watu wengine na uumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya uchoyo na ikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.